Mkosefu. Nimekosea sana mume wangu. Shoga yangu, naomba unisamehe. Nimekosea sana. Nakuomba ongea na mume wangu ili aishe.
Lelelelelele. Lo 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 lo. Wo, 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 wo. Natazama kushoto kulia, sijamwona wa kunifuta machozi nayolia yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma ANDOBINYA, wewe wewe ANDOBINYA, moyo unauma sana ANDOBINYA, lo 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 ANDOBINYA, na usiku silali ANDOBINYA, maumivu moyoni ANDOBINYA, maumivu ANDOBINYA, usaliti
Wewe hivyo mwanaume, mbona mbadilika hivyo eh? Mimi kuniachia 2000 kweli? 2000 kwa wakati huu 2000 nanunua nini? Ndani hamna unga, hamna mchele eh? Mbona mbadilika hivyo wewe? Na mimi nataka nitumie, yani ninunue vitu ambavyo.
Mke wangu, lakini hili swala si tulishalizungumza ndani? Hmm? Sasa unakuja kulizungumzia nje hapa ili umpe faida nani?
Ishi hapo hapo. Nataka niwape faida majirani ili wajue. Mimi kuniachia 2000 na mimi nahitaji nipendeze kama wanawake wengine. Sasa hii 2000 mimi naifanyia nini kwa mfano? Eh?
Mke wangu, kumbuka mimi na wewe ni mke na mume, sio watu tu ambao tumekutana kutana huko ovyo. Nimekuoa kwa ndoa wewe. Hmm? Na hali ya kuwa unajua sasa hivi hali yangu mimi sio mzuri mke wangu. Na nishakueleza hilo jambo. Naendelea kupambana angalau mke wangu upate nayo hicho kitu unachokihitaji.
Ishia hapo hapo. Sasa hivi sioni pesa yako. Ina maana unaenda kuzunguka huko au unarudi bila pesa, si ndio?
Mke wangu, hata mimi nataka upendeze kama wanawake wengine. Na mimi pia nahitaji mke wangu ukipita huko mtaani wakusifie. Hiyo sifa mimi naipenda pia. Lakini hiyo 2000 mke wangu ambayo unaidharau, kuna watu wengine wanaitafuta hawaipati. Wewe umeipata, tumshukuru Mungu, ndo riziki ambayo amenipatia mimi mume wako. Sasa ukiendelea kunipa maneno wakati mimi nakuaminia wewe mke wangu, wewe ndiyo mtu wa kunifariji mimi, lakini leo umekuwa ndo mtu wa kwanza wa kunihukumu. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kiukweli mke wangu unanisikitisha sana.
Hii 2000 sina chochote cha kununua. Nakwambia shika, kaagawa na wake wako. Shika pesa yako nenda nayo.
Mke wangu unaidondosha hela.
Yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma ANDOBINYA, wewe wewe ANDOBINYA, moyo unauma sana ANDOBINYA, lo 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 ANDOBINYA, na usiku silali ANDOBINYA, maumivu moyoni ANDOBINYA, maumivu ANDOBINYA, usaliti umekuponza.
Kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma ANDOBINYA, wewe wewe ANDOBINYA, moyo unauma sana ANDOBINYA, lo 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 ANDOBINYA, usiku silali ANDOBINYA, maumivu moyoni ANDOBINYA, maumivu.
Sasa shemeji, asante sana. Maana kwa hali ambayo nilikuwa najisikia hapa kidogo na kaka upepo najisikia afadhali sasa. Asante sana.
Pole sana. Kisa nini sasa mpaka unaanguka manjiani shemeji?
Kiukweli shemeji, ni historia ndefu. Unajua katika maisha ya ndoa kuna kupanda na kushuka. Ila naona upande wa mke wangu mimi kushuka yeye hakulizika nalo swala. Japokuwa najaribu kupambana ili nipande tena, yeye hilo swala bado haliafiki na amepoteza matumaini kabisa mimi kufanikiwa tena. Sasa hii hali naona inampelekea mpaka tunaanza kugombana, mizozo kila siku ndani ya nyumba. Isitoshe hata leo nimejaribu kumpatia kiasi kidogo cha matumizi, kwake amekiona kidogo na amenitukana kabisa matusi mbele za watu, kwa hata sijui nani amesikia. Kwa hiyo wakati nakuja hivi ndo nimejishangaa hata mimi mwenyewe, yani nimedondoka, hata sielewi kwa nini nimedondoka. Inawezekana labda kwa msongo wa mawazo niliokuwa nao.
Ila yote sababu wewe.
Sababu ni mimi?
Ndio.
Yaani unaniambia sababu ni mimi kwa sababu sina pesa?
Sio kwamba huna pesa. Tatizo sio pesa. Wala sio kwa uchumi wako ulioshuka. Tatizo wewe hapo kumforce mke wako kufanya vitendo vya ajabu.
Vitendo vya ajabu?
Unamforce mke wako yani mfanye kitu kinyume na maumbile.
Kiukweli shemeji, mimi niseme tu kwa dhati ya moyo wangu, mimi sijawahi kufanya hicho kitendo kwa sababu najua sio kiafya tu, hata kwenye vitabu vya dini kufanya hiko kitendo ni dhambi. Leo nikamfanye mke wangu kinyume na maumbile mimi? Hapana shemeji, siwezi kufanya hicho kitu na sijawahi kufanya hilo jambo. Hivi shemeji, hicho unachokizungumza umekusudia kunitukana au unamaanisha unaongea ukweli?
Nikutukane? Mimi sikutukani, ila nakwambia ukweli.
Sawa shemeji, haina shida. Mimi basi shemeji, acha niende bwana.
Haya.
Mimi acha niende, ila nitalifanyia kazi hili swala.
Kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ando.
Mume wangu, najua una mawazo, ila naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana. Ni hasira tu na shetani alinipitia. Nisamehe sana mume wangu.
Kiukweli mke wangu, hata mimi nilikuwa najiuliza sana yale maneno umeyatoa wapi, kwa sababu wewe sio mwanamke niliyekuzoea. Nilijua tu atakuwa ni shetani amekupitia. Kwa mke wangu, usiwe na hofu, nilishakusamehe toka jana.
Kweli mume wangu?
Kabisa kabisa.
Asante kwa hilo. Ila nilikuwa naomba ruksa mume wangu, naenda hapo kwa jirani yangu mara moja. Kuna vikoba naenda kufuatilia.
Aha, sawa. Mimi sina shida ya kuwekea kikwazo wewe tena ya kutoka. Sawa. Kwa mimi nikuruhusu, ila kama ulivyosema usichelewe kurudi, sawa?
Ah, sichelewe kurudi, maana nataka nije kuandaa chakula kizuri mume wangu.
Sawa sawa.
Yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, Maudhui ya kuthaminika sina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma ANDOBINYA, wewe wewe ANDOBINYA, moyo unauma sana ANDOBINYA, lo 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 ANDOBINYA, usiku silali ANDOBINYA, maumivu moyoni ANDOBINYA, maumivu ANDOBINYA, usaliti umekuponza.
Uko poa?
Niko poa za mida.
Safi tu. Naona ndo unarudi sasa. Maana nikajua utachelewa. Yaani nilikuwa nishajiandaa hapa, nishafula hapa leo. Yaani ungechelewa kazi ingekuwa.
Wewe tena. Nilikwambia mume wangu sitoweza kuchelewa. Hili nije kuandaa chakula ambacho unachokipenda.
Sawa sawa, na mimi ndo nimekaa hapa kwa sababu ya hicho tu. Maana umeniahidi mwenyewe leo nitakupikia chakula unachokipenda. Na unanijua mimi tena. Katika masuala ya bakuli bakuli ya kula kula, yani napenda sana.
Nalijua hilo. Basi subiri ningie ndani niandae chakula.
Basi sawa, we kaandae andae. Mke wangu, wewe ni mzuri sana. Unajua najihisi ni mwenye bahati sana. I say, namshukuru Mungu.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mume mwema na bora na ananisikiliza.
Ah, mimi pia nashukuru. Basi sawa, wewe fanya fanya maandalizi yako, maana leo hapa nipo hapa.
Basi usijali mume wangu.
Nipo hapa leo nasubiria.
Yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthaminika sina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa
Shemeji. Safi, habari? Kwema.
Kwema tu, niambie.
Safi tu, mambo.
Poa.
Shemeji, kiukweli afadhali hata nimekukuta hapa. Ah, huu mguu nimetoka nyumbani, unajua nilikuwa nakuja kwako.
Mimi nimetoka huko dukani. Ndio kama Mungu tu tumekutana hapa.
Ah, ni kweli aisee, afadhali hata nimekuona hapa. Sasa kiukweli shemeji, kilichokuwa kinanileta kwako ni lile swala letu ambalo uliniambia nilifuatilie. Kiukweli nimelifuatilia. Na naweza kusema kwamba nimefanikiwa. Nimeanza kupiga hatua. Yule mtu bwana mimi nimemtambua sasa. Kweli nimegundua mke wangu ni mwanamke ambaye ananichiti. Kuna mtu yuko na mahusiano naye. Na kwa namna ambayo nimewakuta ni watu ambao wana mahusiano muda mrefu sana, hawajaanza jana wala juzi. Na nimefanikiwa kupata na ushahidi wa picha hapa niko nao.
yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina.
Maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma wewe, wewe, moyo unauma sana lo, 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 lo. Na usiku silali, maumivu moyoni, maumivu, usaliti umekuponza.
Lakini cha ajabu tumetoka nje, mazungumzo yako siyaelewi. Yaani unaongea upuuzi tu. Kwa ina maana hapa nje umenitia mambo.
Kwa hiyo ninachokiongea mimi hapo kielewi. Si ndio? Unachokiongea mimi hapo kielewi.
Wewe unaongea ujinga tu sana, kuelewaje?
Kwa hiyo umekuwa ujinga.
Sasa una nini unanitoa ndani na kuja nje unaongea upuuzi? Wewe una uhakika gani? Eh? Au ushahidi wako ni nini?
So shahidi wangu ni nini? Yaani mtu unapoonekana tofauti na mambo unayoyafanya sio vizuri.
Alafu labda nikwambia kitu kimoja, sawa? Kuna wakati inabidi ajulikane mwanaume nani, mwanamke nani.
Habari zenu?
Safi. Karibu.
Niambie udugu.
Ashi.
Shem. Mambo.
Ah, poa, karibu sana. Jisikie upo huru nyumbani, sawa?
Asante. Naona hapo mmefunga hewa.
Eh.
Sijaja kuchelewa. Na kazi kama zote nyumbani. Nimekuja uniazime beseni.
Jamani, ndio hata kukaa hutaki.
Sasa nikaa hapa shoga yangu. Kazi kule si zina doda.
Haya. Haya, ila ukimaliza kazi zako uje basi tupige story.
Nitakuja. Naenda kufanya haraka haraka ili nije hapa.
Sasa wenyewe nielekea maji basi wewe ndio
Shoga yangu. Ah, asante.
Basi tukimaliza usisahau uje.
Nakuja kuja. Yaani kimaliza kazi tuna.
Haya.
Ah, shemeji baadaye.
Ah, hamna shida.
Utamsalimia na shemeji.
Karibu sana.
Haya, asante.
Yaani mimi
Yaani ukionekana kama mtu vile.
nishakwambia. Mwanaume ajulikane, mwanamke ajulikane. Usinipande kichwani, sawa mke wangu?
Tafuna sana. Kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma wewe, wewe, moyo unauma sana lo, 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 lo. Na usiku silali, maumivu moyoni, maumivu, usaliti umekuponza.
Yawezekana hata mimi nimeathirika, lakini hapana, hapana bana. Usaliti wa mke wangu leo unanitoa machozi. Kumbe ni miaka 7 sasa shemeji na mume wake wameathirika.
Mke wangu, leo nahitaji tuzungumze kitu kimoja.
Unajua mimi na wewe mke wangu ni wanandoa muda mrefu sana. Tunaishi kwenye maisha ambayo yana shida, yana raha. Na tumepitia vitu vingi. Sasa mimi nilikuwa na mtazamo mke wangu, sababu nimeona sasa hivi tupo kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tuanze upya mke wangu. Ila kuanza upya kwetu nahitaji kuwe kwa namna ya tofauti. Unakumbuka mimi na wewe wakati nakuoa tulienda kupima afya zetu. Na sasa muda mrefu umepita. Kwa hiyo kutokana sasa hivi tupo kwenye maelewano na tunaanza upya, niliona ni vyema kama tukienda tukipima tena afya. Kwa sababu hilo jambo mimi litanipendeza sana na kwako pia. Ili tuwe wenye maisha ya furaha na amani, kama tuko na mpango sasa hivi wa kuzaa watoto ili tupate hata watoto wenye afya pia. Kwa mke wangu nilikuwa naomba hilo tu.
Mume wangu, yani umefikia huko, yani uniamini tuseme?
Hapana, si kama sikuamini mke wangu, nakuamini, ila ni vyema kama tukipima tena, kwa sababu hata kwenye maredio nasikia wanatangaza kwa muda wa miezi 3 watu wao wanapima afya zao. Sasa mimi na wewe ni mke na mume. Najali tu afya zetu mke wangu. Sina maana mbaya.
Kwa mimi upande wangu naona yani nimetulia, sihangaiki. Kwa hiyo najiamini yani kwamba sina maradhi ya aina yoyote. Siumwi. Sasa tukapime nini? Mimi siwezi kwenda kupima. Najiamini kwa hilo.
Mke wangu. Mke wangu, kwani tukienda tu tukipima pale kwani kuna shida gani? Ni tunapima tu, na ukisema kwamba niende mimi nikaanze kupima tu peke yangu bado haiko sahihi, kwa sababu naweza nikawa mimi mgonjwa wewe mzima. Huoni kama inakuwa ni hatari kwako?
Ni sahihi kwa sababu ni mume wangu. Mimi siumwi mume wangu, mimi ni mzima. Kwa hiyo ukishaenda kupima pale, ukipewa jibu la aina yoyote, kama ni mzima, kama ni mgonjwa, basi na mimi nitakuwa hivyo hivyo.
Kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthamini kasina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu.
Furahi sasa. Furahia.
Sikuelewi mume wangu.
Utanielewa.
Nifurahia na nini sasa?
Ulichokuwa unakitaka kimefanikiwa. Furahia. Mke wangu, mimi ni mwathirika. Nawezaje mimi kuwa mwathirika? Ha? Na haya yote umeyataka wewe.
Hapana mume wangu. Ni wewe hujatulia. Nimekwambia mume wangu tulia. Unaona sasa umeshaniletea matatizo ndani.
Ina maana unataka kupindua meza, si ndio? Au unafikiri mimi sijui unayoyafanya? Mimi ndo nakuletea wewe matatizo ndani, si ndio? Unafikiri mke wangu mimi sijui wewe matatizo yako, si ndio? Najua kila kitu. Wewe mwanamke ni mchafu sana wewe.
Inatosha mume wangu, mimi ni mchafu.
Mchafu. Tena uchafu wako unatembea mpaka na mume wa rafiki yako. Kosa langu nini mimi eh? Kosa langu kukupenda wewe mwanamke, si ndio? Wakati nilikuwa na vyangu, wakati nina pesa nilikuwa nakupa kila kitu unachokihitaji. Leo sina kitu unanilipa ubaya, si ndio? Hichi ndo ninachostahili eh? Mimi nastahili kupewa maradhi, si ndio? Unafikiri nilikuwa sijui eh? Na ndio maana nilikuambia twende tukapime, kwa sababu nilikuwa najua fika. Na yote hayo nimeambiwa na huyo rafiki yako. Wao ni waathirika, huu ni mwaka wa 7 sasa. Furahia. Sio unanitolea tu macho, si ndio? Umeharibu ndoto zangu. Umefurahi kuniharibia maisha yangu. Hilo si ndio nilichokuwa nakitaka, si ndio?
Tena muuaji wewe mwanamke wewe. Laiti ningekuwa na uwezo hiki kichwa chako sasa hivi ningekikata mbali.
Mungu wangu, unisamehe mimi mkosefu. Nimekosea sana mume wangu, ni kitu yote sikitokea.
Yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthaminika sina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma wewe, wewe, moyo unauma sana lo, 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 lo. Na usiku silali, maumivu moyoni, maumivu, usaliti umekuponza,
Yaani mimi leo nakupeleka kwa upumbavu wako.
Sitaki bwana, mimi unipeleke wapi bwana?
Wewe twende twende wewe usiniletee upumbavu.
Bwana mimi siendi.
Nimekwambia leo nakupeleka kwa huyo mshenzi mwenzako. Twende.
Bwana mume wangu.
Wewe twende nakwambia. Twende kwa mjinga wako.
Mume wangu majirani unasikia, unaona tu amalize tu ndani mume wangu.
Majirani, majirani. Tuyamalize ndani. Wewe ulikuwa unataka tuyamalize ndani? Wewe ulikuwa unataka tuyamalize ndani wewe, eh? Wewe ulikuwa unataka tuyamalize ndani? Si ulikuwa unakuja kubwata hapa uwanjani wewe? Nakwambiaje? Usiniletee upumbavu, sawa?
Mume wangu tuamalize na kuomba tafadhali. Ona majirani wanatuangalia.
Usitake unijue wangu wa pili mimi. Sawa? Twende, twende kwa mpumbavu. Twende wewe. Unajua nitakupasua. Nitakupasua. Mambo ya aibu, wewe unajua mambo ya aibu wewe? Unajua mambo ya aibu? Unayofanya ungekuwa unajua kama aibu.
Ni jambo la kumaliza nyumbani lakini
Hivi wewe blaza, unajishukuliaje wewe? Eh? Yaani wewe hapa mtaani unajiona ndio mwanaume sana, si ndio? Unatembea na wake za watu, isitoshe unawapa hadi maradhi pumbavu wewe.
mume wangu taratibu.
Taratibu, usinikatishe kauli yangu nakwambia. Nitakuumiza. Sasa leo nimekuletea uchafu wako. Nimekuletea maradhi yako mjinga wewe. Alafu mimi sio mtu ambaye unanichukulia kizeize.
Oa, naomba nisikilize, sawa? Unapokuja sehemu za watu, jaribu kulinda heshima, sawa? Mimi sio fala, mimi sio mjinga, sawa? Najiheshimu, unajua bro.
Heshima.
Wewe una ushahidi gani mimi na mke wako? Eh? Una ushahidi gani?
Gani? Mimi sijui.
Ah, wewe una ushahidi gani? Nieleze ushahidi gani?
Mimi sijui.
Mimi naweza kutembea takataka kama hii.
Huyu mpumbavu wako akwambia hivi.
Mimi naweza kutembea takataka kama hii.
Sio mimi takataka.
Wewe
Ah, kwa sababu shamba maradhi sasa unaona takataka sio mjinga.
wewe mshamba wewe chizi.
Nakwambia nitakupata.
Wewe nitakumwaga ubongo. Wewe nitakumwaga ubongo.
Mimi mtu mbaya sana nakwambia unasikia.
Wewe wote mchumba mimi.
Wewe mjinga.
Wewe unajua mimi?
Alafu wewe mpumbavu wewe.
Wewe mshamba tu.
Yaani kwa sababu mko kama chukulia poa mimi ndio.
Shemeji yangu,
Baba kwa macho. Nitakumwaga ubongo. Haki ya Mungu.
Wewe alafu wewe.
Oye.
shemeji nisikize.
Hii mzigo haiwezi.
Nisikize mimi shemeji yangu.
Wewe chizi unanijua mimi?
Nisikize mimi. Achana naye.
Hii mzigo haiwezi, nimeshapigana kibao na machizi kama nyinyi.
Achana naye shemeji yangu.
Wewe msumbui kwangu mchumba.
Basi nenda ndani.
Wewe chizi nini?
Shukuru na mheshimu sana huyu mwanamke. Yaani huyu mwanamke hapana kuishi na huyu mpumbavu.
Jiangalie mwanangu. Wa bro, jiangalie. Bro, jiangalie bro.
Shemeji, yaani leo
Sehemu kibao wewe mchumba tusumbui. Yaani kwa
alafu wewe
Shemeji yangu,
kuleta unyapala mimi wewe.
Mume wangu.
nisikize mimi, achana naye.
Wewe chizi nini wewe? Sichukulie poa wewe.
Achana naye, nisikize mimi.
shemeji, yaani mimi nakuheshimu wewe.
Wewe.
Nisamee mimi shemeji yangu.
Ila sisi sio milima, tutakutana tu wewe.
Yaani
Shemeji.
Mume wangu basi.
Wewe, sitaki uniite mumeo mimi. Usitaki hapo mpumbavu wewe. Shemeji, akushukuru wewe.
Mume wangu.
Twende. Yule ana hasira sasa hivi atakuumiza. Kaa hapo utulie.
Mimi ni mkosefu. Nimekosea sana mume wangu. Shoga yangu naomba unisamehe. Nimekosea sana. Nakuomba ongea na mume wangu ili aishe.
yananitafuna sana, kisa pesa shilingi sina, maudhui ya kuthaminika sina. Wo, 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 wo. Mama, mama, limbukeni usaliti, mshahara mauti, Tamaa zimeponza mwili na moyo umejawa makovu, umenikatili ANDOBINYA, moyo unauma ANDOBINYA, wewe wewe ANDOBINYA, moyo unauma sana.